Ndio wanazidi pamoja. Sisi tusonge nyuma. Wanarusha mawe.
Askari walikuwa hapa, tuseme ni askari 9, si wote labda walikuwa kuna hatia. So ni majukumu yenu mwende muidentify ni nani alipiga risasi na kwa sababu gani, kwa sababu muko na mipangilio ya ile you can be able to identify. Na Arama vile anavyosema, bwana County Commander, tunajua kazi yenye umefanya juzi, tumekuona ukienda kushika wale watu walikuwa na hii bunduki na imenyamaza. Sasa town imenyamaza, imetulia. But that does not also give, ni vizuri uangalie vile ndugu yangu anasema, kila jurisdiction ya polisi iwe na mipaka. Kama ni watu ya sub county ya Nakuru Town East, tuwafanye kazi kwa Nakuru Town East. Ikivuka kwenda sub county ya Nakuru Town West, wanakujulisha na wanajulisha wale ambaye wale wa sub county ile nyingine, ndio labda kuna utaratibu na njia ya kuweza kwenda kuapprehend wale watu.
Ya, kwa ile ya sub county
Lakini nirudishie wakazi wa London. As we are talking, tulipotoka hapa mimi na Mheshimiwa Arama, kitu ya kwanza alienda ni kawaomba tafadhali, ingawaje hii imetendeka na mko na haki ya kufanya mambo yote, tafadhali toeni kubarricade barabara. Na kwa kweli vile tunaambiwa saa hii ya kwamba wametoka.
wametoka na wanaongoja sisi huku,
And that is a good, we want to thank the residents wa pale kule London kwa kusikiza wito ya viongozi na kuallow innocent Kenyans ambao wanatumia hiyo barabara kwa wingi kuweza kuendelea kufanya hivyo. Lakini ni kuhimiza bwana County Police Commander, hiyo hatua mmechukua, tunataka kuona isiwe tu ni hatua ambaye kesho haitakuwa na fulfillment ama mwisho, iwe ni wachukuliwe, upelelezi ifanyike na hatua ichukuliwe kwa wale ambaye ametumia. Na wakazi wa London, for your information, askari moja in the process akitoroka aliangusha bunduki yake. In fact hiyo pingu na walipoangusha bunduki na pingu, kama wangekuwa ni watu wabaya wangechukua waende kuitumia kwa njia mbaya.
wakamrudishia, walimrudishia.
Walichukua hiyo bunduki na wakaregesha kwa yule ofisa. Kwa hivyo unaona hata watu ya London, inamaanisha bwana County Police Commander, hawana ubaya, ni watu ambaye wanataka haki. All we are just asking, tafadhali bwana County Commander, in the past you did a very good job. Tafadhali tuonelee hiyo pia ikiendelea pale pale ilikuweko pale uliwachia, chukua bwana huyu ndugu yangu CCIO akiwa DCIO hapa, watu waliuawa hapa KWS, naye akatoa nini maoni yake kotini na akasema nimefanya uchunguzi, hawa watu wachukuliwe hatua. And tunataka kushukuru kwa sababu process ya kotini, mimi na Arama ni kuenda ku make sure the due process of the law is followed. But tafadhali tunaomba hiyo kumaliza watu kwa hiyo barabara, hiyo sio mzuri. Na kuambia kuwa ni lazima kuwe na mipaka. Askari wa sub county ya East wafanye county, wakiingia kwa West ni lazima wajulishe officers wale ambaye wanahusika kwa upande ule mwingine. Asanteni sana.
Asante kidogo tu. Kaa tu hapa mheshimiwa. Wacha nichukue hii nafasi kwanza kushukuru wabunge wa Nakuru West ambaye ni MP Arama na Mheshimiwa Arama, Mheshimiwa Gikaria. Hawa waheshimiwa wote wawili tumefanya nao kazi pamoja na tunashirikiana vizuri sana mambo ya usalama hapa Nakuru. Yangu tu ni kuhakikishia wenyeji ya Nakuru ya kuwa usalama tutaiweka na itakuwa kamili. Kwa hivyo tushirikiane pamoja na wale wako na habari yote kuhusu mtu yeyote ambaye anaangusha usalama hapa atujulishe, ndio tuone ya kuwa tumesimamisha Nakuru na biashara, kila kitu inaendelea sawa sawa. Na asanteni.
Hata nyinyi tafuta watu kama mnataka kusaidia hii maneno, nyinyi tafuta watu kuja mpaka tafuta watu wapeleke huko chini. Hiyo ndio itawaje watu sasa tukuje kuwaadress watu na waambie ujinga wa watu.
Mawe imenikujia hivi bana we. Huko juu ni mbaya.
Kuna mawe ilikuja hapa hivi karibu inipate. Kumbe watu wa London wanoma hivyo. Ona huko kwanza astuki. Huyu anarusha mawe. Hiyo ni nini? Ndio wanazidi kurusha. Je, tusonge nyuma. Wanarusha mawe. Mawe imenikujia hivi bana we. Huko juu ni mbaya. Kumbe watu wa London wanoma hivyo. Ona huko kwanza astuki. Huyu anarusha mawe. Hiyo ni nini?